Tubaki hapo kwenye burudani na tusimame kama mdau wa burudani. Sasa hivi kwenye kiwanda chetu cha burudani kumekuwa na mambo mengi sana, especially kwenye engo ya muziki. Haya majambo ya kiki yamekuwa mengi mno sasa hivi. Eh?
Kiki zimekuwa kubwa. Zimekuwa kubwa na ni kwa sababu kwanza watu hawaamini kwenye kipaji chao. Mara nyingi mtu anayetembea na kiki ni mtu asiyekuwa na imani na kipaji chake. Kwa hiyo anategemea kiki. Sina maana wala sina tafsiri ya kusema kwamba kila anayefanya kiki basi kipaji chake hana imani nacho au kipaji chake ni kidogo, no. Lakini nawazungumzia wale ambao asilimia karibu ya 60 mpaka 70 80 wanategemea kiki kuliko kazi zao. Mfano mtu kama Harmorapa. Nadhani nikikwambia umeona kazi ngapi za Harmorapa hutonihesabia zaidi ya 5. Lakini umeona kiki ngapi za Harmorapa hazihesabiki. Kwa watu kama hawa ni watu ambao wanaishi kwenye kiki, wanategemea kiki kuliko kazi. Yeah.
Na hata wasanii wakubwa sasa hivi tumeona nao pia wakifanya kiki kwa ajili ya kupush kazi zao. Hii nayo vipi imesimamaje?
Ukifanya kiki kwa ajili ya kupush kazi yako sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ila jitahidi kuangalia hii kiki haitaleta athari kwa mashabiki zangu. Mfano mzuri, tukio juzi la Diamond Platnumz. Alisema anaenda kumtambulisha mpenzi wake, mchumba wake. Ile ni mbaya kwa sababu mashabiki wameshakaa, wadau wa Tanzania wamekaa, wanajua kabisa sasa tunakwenda kumtambua wifi yetu, shemeji yetu. Ghafla dili la tangazo. Kwa hiyo watu wanakereka, unajua sisi tuko mtaani, tunakaa sana na watu mtaani, so unapata maoni ya watu tofauti tofauti. Watu wengi sana wamekereka na tukio lile. Wanasema tunakubali kiki, tunapenda kiki, tusikie labda sijui yeye na Zuchu na nini zile, tunapenda story, ni chachandu anakwambia, ama ni ndimu kwenye mboga. Lakini inapokuja swala la serious kwamba namtambulisha nimpendaye, alafu unaleta kitu cha tofauti, ile ndio tatizo. Kwa hiyo watu hawajapendezwa na vitu kama vile. Kwa hiyo unapofanya kiki, make sure unajua hii ni kiki ambayo haitaleta athari kwa mashabiki zangu, kwa Watanzania, lakini pia kwa wadau.
Unavyohisi wewe kwa maelezo yako, Diamond aliwaambia watu kwamba anaenda kumtambulisha mwenzi wake, kwenda kule anaenda kuwaonyesha dili la tangazo. Kitendo hichi kinaweza kikaathiri kazi yake kwa namna yoyote ile, kwamba ipo siku anaweza akasema kitu alafu watu wasichukulie kwa userious ule?
Ya, kinaathiri kwa sababu kuna siku utakuwa na jambo zito, utawaeleza watu, then watu watakuwa busy na issue zao. Ndio pale unapoanza kuona kwamba msanii anaanza kutokufanya vizuri, ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni vitu vidogo sana usipovinoti, lakini ni vitu ambavyo vinakupunguzia credit. Diamond ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana, ni mtu ambaye hata akisema jamani, nina jambo langu, waandishi wa habari na wadau tukutane sehemu fulani, do you think watu hawataenda? Watu watahudhuria. Kwa nini atumie nguvu kiasi hiki na utapeli wa namna hii? Me I can call it utapeli wa namna hii. So hili ni tatizo kwake yeye kwa saizi, kwa sababu anafanya vizuri, atachukulia poa, lakini athari yake hawezi kuiona sasa hivi. Huwa taratibu mashabiki wanajimega taratibu, watajimega 5, watajimega 10, unachukulia poa, lakini kwa maana ya kupungua, end of the day utajikuta una mashabiki wachache.
kwa maana ya kupungua,
Ndio pale sasa msanii anapo drop. Kudrop kwa msanii ni kupungua kwa mashabiki, sio kutokufanya vizuri. Msanii anaweza kawa afanye vizuri sana, lakini ana mashabiki wengi sana na wanakubali, watamfollow, wata subscribe, wata view, watafanya kila kitu wanachoweza kukifanya, ni kwa sababu tayari hajawapoteza wale mashabiki zake. You understand? Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta pia kuna msanii mwingine hana jina kubwa sana, lakini tayari ana mashabiki na anapata views wengi sana. Kwa hiyo vipo vitu kama hivyo.
Ni aliamua kutumia kwenye engo ya mapenzi kwamba naenda kumtambulisha wifi yenu. Kwa nini asingesingizia labda asingeongopea kwa mfano mama yake au hata ndugu zake, kwa sababu ana ndugu pia master? Kwa nini ameona kwenye mapenzi hapa ndo nitakapowashika watu?
Mondi tangu ametoka ana trend sana na mapenzi. Vitu ambavyo vimemweka hai ni mapenzi. Tunaanzia kuanzia kwa Wema Sepetu, kwa kina Penny wale, Wakina Mheshimiwa Jokate na wengine wengi kibao ambao wako kwenye listi, kina Tanasha Donna, wakina Zari. Mondi ni mtu ambaye anategemea sana mahusiano yake kufanya kwake vizuri. Sisemi kwamba hana kipaji wala hana jitihada, anazo, lakini ni mtu ambaye anategemea sana mahusiano kutembea. Kwa hiyo ndo maana amekuja na engo ya mahusiano ili aweze kutembea na jambo lake liweze kufanikiwa.
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba Diamond hauamini kabisa mziki wake yani.
Anauamini, lakini ni mtu ambaye pamoja na kuuamini mziki wake anataka kitu extra ambacho kitakuja kuboost zaidi ya ule mziki wake ulipo pale. Kwamba anajua nikitumia mziki wangu mimi mwenyewe nitapata 60%. Nikiongeza na booster kama hii nitakuwa na 80% mpaka 90%. Kwa anaongeza. Sasa kuongeza si kitu kibaya, lakini angalia kitu gani cha kuongeza ambacho hakiwezi kuleta athari kwa mashabiki zako na kwa wadau. Yeah.
Tubaki hapa hapo kwenye Diamond pamoja na mambo ya mahusiano. Siku za hivi karibuni tumeona kwamba wakituambia yeye na ZUCHU ama watu wakihisi yeye na ZUCHU ni wapenzi. Kwanza vipi, unaamini kweli hawa wawili ni wapenzi?
Nina vitu viwili. Namba moja, kwanza naweza nikaamini. Naweza nikaamini kutokana na Diamond sio kawaida yake kuwepo kimya kwenye swala la mahusiano kwa muda mrefu. Tangu Tanasha Donna mpaka sasa ni almost miaka miwili, miwili na nusu. Sio kawaida yake. Kati ya watu ambao wanafujo sana kwenye mahusiano ni Diamond Platnumz na hawadumu kwenye mahusiano yao. So ni almost miaka miwili mitatu yupo kimya. Stories zinazozungumzwa ni ZUCHU. Kwa kitu hicho kinanifanya kuamini kwamba inawezekana kweli ni mahusiano. Lakini pia kuna kitu kingine pia kinaninyofoa, kinaniambia hapana, inawezekana hana mahusiano na ZUCHU. Inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye amezoea kutrendi kwa kupitia mahusiano yake, basi inawezekana ni kitu ambacho anakitengeneza ili kumpeleka ZUCHU sokoni vizuri, lakini pia na yeye mwenyewe project zake ziende sokoni vizuri. So kwangu mimi nakosa jibu sahihi na kuwa na majibu haya mawili. Yeah.
Tufanye ama tuchukulie kama ambavyo mashabiki zake wanahisi kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano. Vipi, unaionaje kapo yao?
Kapu yao iko vizuri, iko vizuri. Ndio maana unamuona Diamond hajarukaruka tena kwenye mahusiano. Let's say yuko na ZUCHU sasa. Kwa hiyo ni muda mrefu yuko na ZUCHU, hadi kusikia stori zake Diamond za mahusiano tofauti tofauti, mambo ya kuchiti na nini. Kwa hiyo ni kapu ambayo iko vizuri, lakini kama umesikiliza wimbo wao Mtasubiri, wamemechi vizuri, wameimba vizuri, pia naona ni watu ambao wana mechi. ZUCHU kati ya watu ambao wa kike, wasichana ama wanawake ambao wameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambao hawana mambo mengi sana ya kidunia, basi ni ZUCHU. Na ni kitu ambacho kinaweza ikamfanya ZUCHU kumudu kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Kwa sababu mara nyingi Diamond mahusiano yote aliyokuwa nayo anajikuta ni mahusiano ambayo ni wanawake ama wasichana ambao wanataka vitu vingi sana. Umeelewa? Na ye mwenyewe Mondi ni mtu ambaye anataka vitu vingi sana. Sasa always mahusiano yakikutana, wote mkikutana mna akili moja, ni ngumu sana kudumu. Lazima mkutane mna akili tofauti. So nahisi hiki ni kitu ambacho kinaweza kikafanya Mondi na ZUCHU wakadumu kwenye mahusiano yao kwa muda mrefu.
Kwa maana hiyo wewe binafsi umeabariki na unaona wanaendana kabisa.
Ya, wanaendana. Ukimwona ZUCHU ni binti ambaye si wa kuvaa mavazi ya ovyo ovyo, lakini pia sio mtu sana wa kumbi za starehe. Yani sio binti ambaye unamuona anatafuta kutrend trend kwa kupitia labda kwa sababu tayari ana mahusiano na Mondi na nini. Mtu mwingine tungeanza kuona video zinavuja. Kwa hiyo mimi nabariki.
Kuna watu wengine wanasema kwamba hii kitu haipo sawa bwana, kwa sababu wanauona kama mziki wa ZUCHU unaenda kupotea hivi siku ambayo yeye na Chibu watakapoachana, kwamba hatakuwepo tena kwenye lebo.
Inawezekana, lakini pia inategemeana na akili ya ZUCHU. Amejipanga vipi? Always siku zote mtoto anapokuwa yuko kwa wazazi wake, ukishafikisha umri ule wa kubalehe na ukabalee na ukaanza ule ukomavu, upevu ule, kuna wakati akili itakuwa inakuja kwamba kuna siku mimi sintokuwepo kwa baba. Maandalizi madogo madogo mara nyingi huwa anaanza kwa sisi watoto wa kiume. Unaweza ukaanza ukanunua shuka, Kidogo ukaja ukanunua kitu fulani, ukanunua kitanda chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama Zuchu ana akili timamu, lazima atakuwa anaanza mdogo mdogo maandalizi maisha bila WCB, maisha bila Diamond Platnumz, kwa sababu pale wako wengi, na kama ni kutoka basi wa kwanza ambaye asingestahili kutoka alikuwa ni Hamo. Kama ametoka Hamo, why not Zuchu? Kwa hiyo kama ana akili zake timamu, aanze kufanya maandalizi mdogo mdogo ya kutoka WCB.
Kwa hiyo unaona hata siku akiachana unamshauri Zuchu ajiandae.
Ajiandae, hata wasipoachana, yeye aendelee kuwa na maandalizi ya maisha bila Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata ikija ikitokea mmeachana au tayari ume sign out WCB, inakuwa haikusumbui kwa sababu tayari ushaanza kufanya maandalizi.
Na kwa jinsi unavyoona mahusiano yao vipi, unaiona kuna ndoa hapo kati yao, kati ya Diamond pamoja na Zuchu?
Ndoa inaweza ikawepo kwa sababu ya utulivu wa Zuchu, inaweza ikawepo. Sasa swala hilo linabaki kwa Diamond labda mwenyewe, iko tayari kwa ndoa ama la, lakini kwa utulivu aliokuwa nao Zuchu, ni mwanamke ambaye ana deserve ndoa. Yeah.
Na wewe unavyomuona Diamond yupo tayari kwa ndoa, kwa jinsi unavyomuona ona tu vile kamera kubwa.
Yule bwana kaka yule labda afikishe miaka 60 ndo anaweza kaoa. Labda miaka 60 huko 60, 70, 50. Bado sana, bado.
Kwa nini?
Kwanza akili yake mwenyewe. Monde anaonyesha akili yake sio mtulivu sana kwenye mahusiano. Ni mtu ambaye anapenda sana mahusiano tofauti tofauti. Yaani ni mtu ambaye akili yake haijatulia kwenye mahusiano ya sehemu moja, mjanja mjanja. Sasa mtu wa namna hiyo ni mgumu sana kudikilia ndoa. Sidhani labda watu wanabadilika.
Kuna uwezekano kwamba akawa akashikwa labda kweli akatangaza ndoa siku za hivi karibuni, bwana Chibu?
Kama kale katoto ni kajanja kajanja kakichanganya changanya mambo ya kimwambao mwambao ya kipani ya kipwani. Unajua watoto wa pwani ni mahodari sana. Watoto wa pwani ndio pekee ambao wanaweza kumfanya mwanaume kama mtoto. Yaani wewe unakuwa mtoto kwa mkeo. Hayo unayapata kwa watoto wa pwani pekee.
Wana sifa gani?
Sasa ukiamka unapewa kanga, uvua taulo. Unapewa kanga nini? Chakula cha familia. Wewe baba una chakula cha aina ya pekee yako. Akichinjwa jogoo, maini, filigisi, sio nini, vile vitu adimu adimu, kile kidali wanakisema. Yule dada anayepika ama mtoto ama kama mama mwenyewe kapika, anaweka pembeni, anasema hivi vya baba yenu, hivi vya baba yenu. Au hayo ni mapenzi ya watoto wa kipwani ambayo kwa mwanaume ukishaachana na ule mwanamke vile vitu lazima utavimisi. Lakini pia watoto wa pwani ni wachawi sehemu moja. Kila unapoenda kuoga atakuchukua, atakwenda, atakusugua mgongo, atakuogesha, atamaliza kila kitu, atakwambia tangulia ndani. Unatangulia. Ukishatangulia yeye anaoga sasa. Akimaliza anakuambia usipake mafuta, usifanye chochote. Kwa hiyo ukiwa ukifika ndani unatulia kitandani. Akifika yeye atakupaka mafuta nini? Atakuchagulia nguo ya kuvaa, atakumechishia nini, atapiga pasi. Mume wangu vaa, ingiza mguu, ewe umevaa, umemaliza, umekuwa sawa, unaondoka unaenda kazini. Huwezi kumwacha mwanamke wa namna hii, na ukimwacha dakika moja unamrudisha.
Ndio mambo anayokutana nayo Diamond kwa Zuchu.
Watoto wa pwani. Sasa kama kale katoto kana mambo ya kipwani pwani, maki kama zaliwa Zanzibar. Kama kweli kana mambo ya pwani pwani, yale maji yanawekewa mdarasini, karafuu nini, tangawizi. Ushawahi kuoga maji ya tangawizi? Ushawahi kuoga maji ya tangawizi?
Hapana.
Sasa nenda Mombasa, nenda Tanga, nenda Zanzibar, ukakutana na hivyo vitu. Yaani maji yanawekewa tangawizi, maji yanawekewa karafuu, yanawekewa nakshi nakshi. Ukioga maji unatamani yale maji yasiishe. Kila ukipiga kopo hivi unaona hii maji kweli yanapungua. Unatokaje sasa hapo? Huwezi kutoka.
Kwa hiyo tunaweza tukasema bwana Diamond amerogwa na Zuchu ndio maana akampenda, kumbe vitu vitu tu.
Ni tu vitu vitu tudogo tudogo ambacho watoto dada zetu hawa wa mkoani hawana, maskini ya Mungu. Waliokuwa navyo ni wale wajanja wajanja wenye kukopi kopi.
Hatari sana. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba yale mahusiano ya bosi na mfanyakazi wake yale sio mazuri, lakini pia inakuwa kama sio mfano mzuri hivi kwa jamii, kwamba kuna wazazi wengine watakuwa wanaogopa kuwaruhusu watoto wao waende wakafanye muziki kwa sababu mwisho wa siku bosi atamtaka.
Wazazi kwanza wanatakiwa kuelewa kwamba mapenzi hayana mpaka. Yaani mapenzi ukishawekea masharti umeisha, hakuna love. Mapenzi yanaota kokote pale. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ni mzima kampenda mlemavu. Lakini unashangaa mtu kama vile Jini Kabula haelewi halali anamuota Mr. Pimbi. Ndio ili mapenzi yalivyo, ni upofu. Wenyewe walikuambia mapenzi ni upofu. Kwa hiyo sasa kwa wao wazazi wanaoweka mipaka kwamba akishampeleka pale sasa akiwa na bosi wake, si ndio mambo yanaenda mazuri. Mimi nimewahi kuona house girl akimtoa mama mwenye nyumba na yeye akadumu kwenye nyumba pale kama mke kwa muda mrefu na maisha yakawa safi. Na sio kumtoa kwa ubaya, hapana. Ni mama mwenyewe mwenye nyumba alishindwa kuitunza ndoa yake, alishindwa kutulia kwenye ndoa yake, akaondoka. Baba ile nenda rudi nenda rudi, house girl anakea vizuri, house girl anatoa huduma vizuri. Kwa nini baba asivurugwe? Baba akavurugwa, akachukua house girl akaweka ndani. Akabariki wenyewe wanakwambia. Make house girl alikuwepo ndani mule mule. Sasa ni ndoa unabariki tu.
Wanasema kwamba yule ZUCHU akubaliki kwenye familia ya kina Diamond.
Hilo swala la kukubalika ni zito, lakini penzi lina mizizi, lina nguvu kubwa sana. Wanaweza kaa wamkubali wote, lakini kama Monde amevurugwa pale, wapende wasipende, ndo mkwe wao, ndo wifi yao, ndo shemeji yao, wafe wagaragaze. Labda yule kijana awe hajazama pale. Kama kazama, we watajinyonga.
Alisema kwamba yeye hataki kabisa kushindana kwenye hizi tuzo za Tanzania hizi ambazo zimerudi juzi kati hizi. Wewe vipi comment yako?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimemfanya Diamond Platnumz kuondoka katika hizo tuzo. Namba moja, kwanza ni kulinda status yake. Anaweza kaingia katika zile tuzo, alafu hebu tuifanye story kwamba amekosa tuzo zote, alafu tuzo amechukua ALIKIBA ama HARMONIZE. Story headline zenu zitakuwaje? Kuanzia Insta, YouTube na kwingine na Twitter. Itakuwa HARMONIZE ampige chini Diamond Platnumz. Uongo. Sasa ikija story ya namna hiyo, tayari kwa level alikuwepo Diamond Platnumz anashuka. Ni ngumu sana watu kuliona hilo, lakini tayari anaanza kupoteza CV fulani. Kwa hiyo inawezekana amekaa pembeni kuto kushiriki katika zile tuzo, kuepusha status yake kushuka chini. Lakini pia nina wasiwasi waandaaji wa tuzo. Inawezekana kina Majizo na wenzake wana mikono kwenye zile tuzo. Yaani wana hisa ama wana ushiriki na kwenye uandaaji wa zile tuzo. Wale ni watu ambao ni kwake ni rival, tunasema wapinzani. Wana media na yeye ana media, wameshawahi kuchukuliana watangazaji. So kwa Monde anaweza kama ameshtuka, hawa wanaweza katengeneza mikakati ya namna gani ya kunipromosha. Kwa let me stay out of this. Kwa hiyo inaweza ni sababu pia namba mbili. Lakini ya mwisho nahisi inaweza ikawa ni sababu kwamba mimi sistahili tena kucompete ndani. Nimesha compete vya kutosha, nishachukua tuzo za kutosha. Acha niwaache kina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Lord Music na wenyewe wapate nafasi. Hatutaki kumuona Diamond kila siku, hatutaki kumuona HARMONIZE kila siku, hatutaki kumuona ALIKIBA. Tunahitaji tuone vipaji vipya wakifanya vizuri na wao wakifika kwenye stage zile walizokuwepo kina Diamond Platnumz. Ya, kama ilivyo walikuwepo kina P Square Nigeria, walikuwepo wakina Two Face, walikuwepo watu kibao. Lakini leo tunaona kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Burna Boy. Ni kizazi kipya na ndio wanaoshikilia mauzo, wanaoshikilia rekodi kubwa. Kwa kesho kesho kutwa hizi rekodi anazoshikilia Diamond Platnumz, HARMONIZE, ALIKIBA, kwa mtu ambaye anapenda maendeleo ya sanaa, hatutamani waendelee kuwepo wao tu. Tunawishi Lord Music aje achukue kijiti kile. Tunawishi Jay Melody na wenzake wakina Ibra, au wakina Mac Voice waje wafanye vizuri. Ya, ndo kukua kwa industry. Akiendelea kuwepo pale Diamond peke yake, HARMONIZE, ALIKIBA, industry haikui.
Kwa maana hiyo unataka kutuambiaje sasa? Maana kama sijakuelewa hivi, kwa sababu tunamuona ALIKIBA paka kesho Yupo bado kwenye zile nominations na tuzo kama hivyo kashachukua. Unataka kuweka kauli gani hapo kwa ALIKIBA pamoja na HARMONIZE?
Kwanza nianze tu kwanza kabla sijaenda kwa ALIKIBA na HARMONIZE, nianze na wasanii wachanga. Ni muda na wao kuamka, kujitoa, kupambana ili waweze kuzipata zile nafasi. Kina Burna Boy, wakina Wizkid na kina Davido hawakuzipata hizi nafasi kirahisi, walipambana, sio kwa kuachiwa. Lakini pia ni muda sasa kaka zao wakina Mondi, wakina HARMONIZE, hizi tuzo sometimes unajichomoa tu, unawaacha vijana na wenyewe wapate mileage, kwa sababu anapochukua tuzo Marioo, brand yake inazidi kukua, anazidi kuongeza fan base kubwa. Anapochukua Jay Melody, anapochukua Lord Music, brand yake inazidi kukua. Tuzo ni moja ya vitu ambavyo vinamkuza msanii, vinamfanya awe mkubwa. Unapoenda nje kufanya collab, wanaangalia vitu kama tuzo, EP, albamu, wanaangalia fan base yako, Instagram na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinakurahisishia wewe kufanya kazi kubwa. Yeah.
Kwa maana hiyo unakubaliana na kauli ya Diamond yeye mwenyewe kusema kwamba kwenye top 3 ya wasanii bora Afrika na yeye yumo?
Hapana, kwenye top 3 mimi nakataa. Kwenye top 3 mimi nampanga Burna Boy kwa sasa, nampanga Davido, nampanga Wizkid and then ndo Diamond Platnumz ni nafasi ya 4 kwa Afrika.
Kwa nini?
Hawa wote wanafanya vizuri kuliko yeye. Angalia show zao za nje. Kipimo ni show tu. Angalia show za nje za Davido. Diamond hawezi kufanya show kubwa kama zile. Show kubwa kwenye ukumbi mkubwa afu tiketi zinakuwa sold out mwezi mmoja kabla. Rekodi hiyo hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiifanya. Japo tunawishi na tunamuombea afike kwenye hizo rekodi ili na Watanzania tujivunie. Lakini kwenye top 3 Diamond Platnumz bado hajafika.
Lakini si tunamwona anaenda kufanya show nje ya nchi huko, ya sana perform sehemu gani ina maana?
Ana perform sehemu nzuri na sehemu kubwa, lakini kuna rekodi ya show wanazozifanya kina wanavyozivunja kina Davido, kina Wizkid na Burna Boy, Mondi bado hajazifikia.